Hivi vipi kama ule mtoto angepata madhara yoyote? Vipi kama angeibiwa? Hivi una akili timamu kule kwenye kichwa chako? Ama unajitambua ama unatumia akili kwenye maamuzi unayofanya? Eh? Nazungumza na wewe, unatumia akili kwenye maamuzi unayofanya? Sio inatosha.
Inatosha.
Usiniambie inatosha. Yaani kitendo ambacho umekifanya ni cha kinyama sana. Hauna tofauti na wale watu ambao wanazaa watoto wao na kuwatupa kwenye majalala huko. Hivi unawezaje kumweka mtoto pale? On top of that, nilishakukataza kuwa unanipigia simu. Kwa nini unanipigia simu kila wakati? Kwa nini unanipigia simu mpaka usiku? Unataka niachike na yule mwanamke, si ndio? Ama unataka mimi niache kama namna ambavyo nilikuacha wewe? Kwa nini unashindwa kutumia akili kwenye maamuzi yako? Nazungumza na wewe. Sikiliza nikwambie. Kama unataka kuendelea kuishi kwa amani, tafadhali naomba kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu na sitaki kabisa kukuona kwa namna yoyote ile. Kama swala matumizi nishakwambia, nenda kwa shangazi, nenda kwa shangazi kule mwenyewe unashindwa kujishughulisha. Mbona na wake zako wengine ambao watoto wanajishughulisha kwa nje na wanaweza kuhudumia watoto wao? Wewe unakosa kitu gani? Wewe mtu aina gani?
Umemaliza Adamu? Nakuuliza, umemaliza? Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Hivi ni mwanaume wa design gani usiokuwa na huruma hata kidogo? Nakuuliza, ni mwanaume wa design gani? Unaongea mtoto si hivi si hivi hivi hivi, nenda kwa shangazi yako sio kafanyaje kafanyaje. Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Mimi ni mwanamke mwenye uchungu mpaka nayafanya yale yote, wewe ndio unaisababisha. Hebu jiangalie muonekano wako, unapendeza eh? Ukipigiwa simu pokei, huduma za mtoto wako uzijui hapo ulipo, bado unalalama, nenda kwa shangazi yako. Unajisikia hivi ni baba wa design gani? Halafu wewe mbona huna huruma? Nimebeba mimba bado hapo hapo, mimi nimelea kwa shida, nimezaa kwa uchungu, kulea leo kwa shida wakati wewe upo. Wewe ni mwanaume wa kitofauti sana kwenye maisha yangu, umeniharibia maisha yangu. Mimi sio kuwa hivi hivi. Nikuulize swali, kipi kilichokufanya mimi nawe mpaka tumeachana? Mimi nini nimekukosea? Hakuna tatizo, ni tamaa zako tu wewe mwenyewe. Unaniacha mimi na mtoto wako mdogo nilee peke yangu kila kitu mimi, na unajua kabisa sasa hivi mimi sina kazi. Mbona nilivyokuwa na kazi hukunifanyia haya yote? Sasa hivi sina kazi ndio unaninyanyasa. Nawezaje sasa kulea mtoto peke yangu hali ya kuwa wewe hupo, unavaa vizuri, unakula vizuri, una shida. Mtoto wako unapata naye shida, mtoto wako unapata naye shida kwa kiasi cha kwamba anashindwa hata kuongea. Leo hii mtoto anavaa matambara kati babake yupo. We ni baba gani? Kesho na kesho kutwa utoke uje kusema mimi ni baba. We ni baba? We ni baba? Nakuuliza, we ni baba kweli? We ni baba kweli wa mtoto wangu? Afu saizi unanisema mimi sio mama. Mimi ni mama ninayejisikia uchungu. Huu uchungu nao kuonyesha hapa, najisikia. Nimemleta pale ni kwa baba yake, sio kwa mtu mwingine. Mimi kikubwa nilichokosea kumleta mtoto wangu pale na kumweka nje. Hicho ni kitu ambacho nimekikosea. Namuomba sana Mwenyezi Mungu anisamehe. Lakini kuanzia sasa hivi naomba uondoke ndani ya nyumba yangu. Nitajua mwenyewe nafanya nini kwa mwanangu. Nitalea, nitapambana, nitafanya kila kitu. Mimi sio wanawake hao unaoniambia saizi unaotupa watoto zao. Mpaka namleta mtoto wangu kwako. Najua wewe ni baba yake. Adamu, inatosha, naomba uende. Naomba uondoke.
Shadia, usilie basi. Sikiliza, hebu nyamaza, nyamaza, angalia. Nyamaza please, usilie basi, nyamaza. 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 Nyamaza.